Huu ni mwanzo wa shughuli za ujifunzaji na ufundishaji katika shule ya msingi Majevu iliyopo wilayani Same mkoani Kilimanjaro. Kwa watoto hawa, hii ni safari ya kufukuzia ndoto zao. Je, umewahi kufikiria kwamba sahani moja ya chakula inaweza kuwa mwanzo wa ndoto kubwa kwa mtoto? Katika kijiji cha Majevu, wilaya ya Same mkoani Kilimanjaro, swali hili linaanza kupata jibu kupitia mradi wa lishe katika shule ya msingi Majevu kuanzia tarehe 6 Julai 2026, ambapo watoto 200 watapata chakula cha mchana kila siku kupitia mradi unaofadhiliwa na shirika la Eyes Open International na kutekelezwa na masista wa Ursula kupitia Assisi Social Work Center. Akizungumza na Radio Maria Tanzania, mkurugenzi wa Eyes Open International Harold D'Souza amesema kuwa mradi huu hauhusiani tu na kutoa chakula bali unalenga kuhamasisha watoto kuhudhuria shule, kupata elimu na kutambua kuwa kupitia elimu wanaweza kujenga maisha bora zaidi.
No child or no human being on this planet should sleep hungry. But if a child has got food to eat, his brain or her brain will start working. And to do that, we had started this particular project. We're going to feed 200 kids from July 6th of 2026 at Majevu Primary School. What happens is that these kids are tempted or inspired or motivated to come to school because they'll get free midday meal. And once they get that, they'll get education. Once that click happens to the kids, he or she, the child, will know that if I get educated, if I get empowered, if I get enlightened, if I get encouraged, they have a better life. They can support their family, they can sustain financial freedom for their family and break the cycle. That is the overall objective. That is the root cause of this particular project. I always tell, focus on the roots, not on the fruits, and things will change. We are trying to break the cycle and the outcome in Same and in Tanzania and across the world.
Mkurugenzi wa shirika la Assisi Social Work Center Sister Maria Anita amesema kwa miaka 3 shirika hilo limekuwa likifanya kazi ya kuwasaidia wenye uhitaji hasa wanawake na watoto, na kwamba ufadhili wa mradi wa chakula cha mchana ambao umeanza kutekelezwa utawasaidia watoto kupata elimu na baadaye kujikwamua kiuchumi.
Assisi Social Work Center from 3 years works for less privileged people in Majevu and now in Buyuni, focusing on women and children. We mainly focus for women by forming and empowering SHG groups where they do the savings, and also we give training on IGP, health and also sponsorship program. We mainly encourage children to go to school and gain knowledge through education, health and sponsorship program now in midday meal scheme. We will be thankful and grateful to Mr. Harold, his family, and Eyes Open International and all the donors from America.
Kama shirika tunapenda kuwasaidia watoto kama hawa wanaoishi katika mazingira magumu ili waweze kuinuka kimaisha, hasa kielimu, kijamii, kisaikolojia na masuala mengine yote kwa ujumla. Kwa hiyo kupitia mradi huu pia utawasaidia watoto waweze kufaulu vizuri masomo yao na pia waweze kuinuka na kwenda kuendelea kimasomo pia ya sekondari. Hivyo tunashukuru shirika la Eyes Open International huko Amerika ambao wanatusaidia au wanatembea pamoja na sisi katika mradi huu, na tunawaomba waendelee kusaidiana na sisi katika kuinua shule hii ya Majevu.
Mwalimu mkuu wa shule ya msingi Majevu Goodluck Mchome ameyashukuru mashirika hayo mawili kwa kuamua kwa dhati kuwasaidia watoto hao, huku akisisitiza kuwa hatua hiyo itaimarisha taaluma katika shule hiyo.
Kwa siku ya leo tumepokea ugeni kutoka Eyes Open International ambao wana lengo la kusaidia watoto. Tumekuwa na watoto wengi ambao wanashindwa kugharamia gharama za chakula, na katika siku ya leo tumepata msaada kwa watoto 200 ambao watasaidiwa huduma ya chakula kwa mwaka mzima. Tunashukuru sana kwa msaada huu, na msaada huu utakuwa kichocheo cha kuinua taaluma katika shule yetu, kwani watoto wengi walikuwa wakishinda njaa kwa wazazi kushindwa kugharamia huduma hizi za chakula.
Kutoka hapa wilaya ya Same mkoani Kilimanjaro, jina langu ni Ferdinand Irunde na hii ni Radio Maria Tanzania.